KUPPET kinadai msamaha kwa umma kutoka kwa Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kwa tukio la kumtukana afisa wa elimu katika kaunti ya Uasin Gishu pamoja na kutoa amri kwa walimu mbele ya wanafunzi wao kuokota takataka. KUPPET inasema hatua hiyo si ya kuridhisha.
Sema wewe ni mjinga ni urongo. You are talking about a report. I'm talking about what is here on the ground.
Sir, we have noted and we are acting on it.
Unaweza enda. Can you step away from this meeting now?
Ni video hii ambayo imekuwa ikienea kwenye mitandao ya kijamii na kuibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya na hata chama cha walimu wa shule ya upili na vyuo nchini KUPPET. Video ya waziri wa elimu Profesa George Magoha akimrushia maneno ya matusi na kumdunisha Daktari Gitonga Mbaka, afisa wa elimu katika kaunti ya Uasin Gishu, na kumwamuru kutoka katika mkutano aliokuwa nao. Isitoshe, alipokuwa akiendeleza ukaguzi katika shule ya msingi ya Langas eneo la Kapsaret, Waziri Magoha anadaiwa kuwaamuru walimu katika shule hiyo kuokota takataka mbele ya wanafunzi wao, kazi ambayo ilitengewa wajenzi katika shule hiyo.
Ah, hiyo ingine.
Sasa chama cha KUPPET kinamtaka waziri huyo kutoa msamaha kwa umma baada ya tukio hilo, kwani motisha ya walimu kote nchini umeshushwa mno.
Staff morale is low in both the Ministry of Education and staff rooms across the country, with officials and teachers feeling harassed and intimidated by the minister. Only an ambiguous public apology, only an obvious public apology by Professor Magoha will calm the matter.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama cha KUPPET katika kaunti ya Uasin Gishu, Elijah Mayo, amesema kuwa iwapo waziri huyo hataomba msamaha, chama hicho kitasusia mikutano yake yote katika kaunti hiyo.
Tuna uwezo wa kususia mikutano yake yote katika kaunti ya Uasin Gishu. Iwapo atakuja Uasin Gishu County leo, kesho au kesho kutwa, akija na ziara ya kikazi, tutauliza wote wasusie mkutano wake. Na tatu, tuna uwezo ama tunajaribu kuona kama tutaweza kuandika barua kwa rais wa nchi hii achukue nafasi ya kumfuta kazi waziri huyu, kwa sababu unajua mtu wa kiwango ile akitusi wafanyikazi ni kama rais ametusi wafanyikazi.
Talking about what is here on the ground.
Sir, we have noted and we are
Na Noklo.